Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba amefanya mazungumzo ya kuridhisha kuhusu mpango wa kuondoa wanajeshi wa Marekani waliosalia nchini Afghanistan. Chini ya wanajeshi 8,000 wa Marekani wanashika doria nchini Afghanistan. Trump amesema kwamba anapanga kuwarudisha nyumbani hivi karibuni. Hata hivyo, hajasema tarehe kamili. Katika kikao na waandishi wa habari mjini Washington, Trump amesema kwamba muda umefika kwa wanajeshi hao kuondoka Afghanistan baada ya miaka 19.
Yeah, I think we want to get, we're there 19 years. We're really not acting as soldiers, we're acting as police.
Tumekuwa nchini humo kwa miaka 19.
We're not sent over there to be policemen, but we're there 19 years.
Kwa sasa hatufanyi kazi kama wanajeshi, tunafanya kazi kama maafisa wa polisi.
And yeah, I think that's enough. And they understand, and we're having very positive talks.
Ninadhani miaka 19 inatosha na wanaelewa hilo.
We want to bring our soldiers back home.
Tunafanya mazungumzo ya kuridhisha.
We want to bring them back home. And we're not only talking about them, we're talking about other countries also.
Tunataka kuwarejesha wanajeshi wetu nyumbani. Hatuzungumzii Afghanistan pekee, bali pia nchi zingine.
We bring our soldiers back home. We can always go back if we have to. If we have to go back, we'll go back, and we'll go back raging.
Tunataka kuwarejesha wanajeshi wetu nyumbani.
And they will go back as warriors, fighters.
Tunaweza kurudi huko endapo kuna sababu ya kufanya hivyo.
But right now, we're policing.